Ndugu wananchi, kama tunavyofahamu, kesho Alhamis tarehe 13 Julai 2023 ni siku ya kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa madiwani. Uchaguzi huu mdogo unahusisha kata 13 zilizopo katika halmashauri 12 za Tanzania bara. Kata hizo ni kama zifuatazo: Moja, mkoa wa Tabora, wilaya halmashauri ya wilaya ya Sikonge, kata ya Ngoywa, halmashauri ya wilaya ya Uyui, kata ya Kalola. Mbili, mkoa wa Tanga, halmashauri ya wilaya ya Handeni, kata ya Sindeni, halmashauri ya wilaya ya Muheza, kata ya Potwe, halmashauri ya wilaya ya Korogwe, kata ya Kwashemshi, halmashauri ya wilaya ya Mkinga, kata ya Bosha. Tatu, mkoa wa Pwani, halmashauri ya wilaya ya Kibiti, kata ya Mahege. Nne, mkoa wa Simiyu, halmashauri ya mji wa Bariadi, kata Ya Bunamhala. Tano, mkoa wa Kilimanjaro, halmashauri ya wilaya ya Same, kata ya Njoro na kata ya Kalemawe. Sita, mkoa wa Njombe, halmashauri ya wilaya ya Makete, kata ya Kinyika. Saba, mkoa wa Morogoro, halmashauri ya wilaya ya Kilosa, kata ya Magubike. Na nane, mkoa wa Katavi, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, kata ya Mbede. Ndugu wananchi, katika uchaguzi huu jumla ya vyama vya siasa 17 vimesimamisha wagombea katika kata zinazofanya uchaguzi. Vyama hivyo ni: moja, Alliance for African Farmers Party AAFP. Mbili, Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Tatu, African Democratic Alliance Party ADA Tadea. Nne, Alliance for Democracy, Alliance for Democratic Change ADC. Tano, Chama cha Kijamii CCK. Sita, Chama cha Mapinduzi CCM. Saba, Civic United Front CUF. 8, Demokrasia Makini Makini. 9, Democratic Party DP. 10, National League for Democracy NLD. 11, National Reconstruction Alliance NRA. 12, Sauti ya Umma SAU. 13, Tanzania Labour Party TLP. 14, United Democratic Party UDP. 15, Union for Multi-Party Democracy UMD. 16, United People's Democratic Party UPDP. Na 17, National Convention for Construction and Reform NCCR Mageuzi. Ndugu wananchi, katika kipindi cha kampeni kilichoanza tarehe 1 Julai 2023 na kumalizika hivi leo tarehe 12 Julai 2023, tumeshuhudia vyama vya siasa na wagombea wao wakifanya kampeni kwa njia mbalimbali ili kutafuta uungwaji mkono. Kwa ujumla, kampeni katika kata zote 13 zimefanyika katika hali ya amani, utulivu na kwa kuzingatia maadili ya uchaguzi ambayo wadau wake wakuu, yaani vyama vya siasa, serikali na tume, tulikubaliana kuyafuata. Tume inawapongeza wadau wote wakiwamo wapiga kura na wananchi wa kata zote 13 zenye uchaguzi kwa utulivu waliouonesha wakati wote wa kipindi cha kampeni. Jumla ya wapiga kura 74,642 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura wanatarajiwa kushiriki katika uchaguzi huu mdogo, na jumla ya vituo 205 vya kupigia kura vitatumika. Ndugu wananchi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inavikumbusha vyama vya siasa, wagombea, mawakala, wapiga kura na wananchi wote kwa ujumla kuzingatia mambo yafuatayo. La kwanza, kampeni za uchaguzi mdogo wa udiwani kwa kata 13 zinahitimishwa rasmi leo tarehe 12 Julai 2023. Hivyo, vyama vya siasa, wagombea na wafuasi wao hawatakiwi kufanya kampeni za aina yoyote baada ya saa 12 kamili jioni ya leo. 2. Alama za vyama vya siasa zinazoashiria kampeni kama vile vipeperushi, bendera, mavazi na kadhalika haviruhusiwi kutumika kesho tarehe 13 Julai 2023 ambayo ni siku ya uchaguzi. 3. Upigaji kura katika maeneo yote ya uchaguzi utafanyika katika vituo vile vile vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. 4. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni. Iwapo wakati wa kufunga kituo watakuwepo wapiga kura katika mstari ambao wamefika kabla ya saa 10 kamili jioni katika mstari na hawajapiga kura, wataruhusiwa kupiga kura. Mtu yeyote hataruhusiwa kujiunga katika mstari wa wapiga kura baada ya saa 10 kamili jioni. 5. Watakaoruhusiwa kupiga kura ni wale tu ambao wamo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwenye kata husika na wana kadi zao za mpiga kura. Hata hivyo, tume kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 62 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura ya 292 ya sheria za Tanzania imeruhusu wapiga kura ambao wamepoteza kadi zao au kadi kuharibika kutumia vitambulisho mbadala. Mojawapo ya kitambulisho mbadala ambacho mpiga kura anaweza kutumia ni pasi ya kusafiria, leseni ya udereva au kitambulisho cha taifa kinachotolewa na mamlaka ya vitambulisho vya taifa, yaani NIDA. 6. Mpiga kura aliyepoteza kadi yake au kadi yake kuharibika ataweza kuruhusiwa kutumia kitambulisho mbadala iwapo tu atakuwa ameandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na jina lake lipo katika orodha ya wapiga kura katika kituo anachokwenda kupiga kura. Aidha, majina yake yaliyopo katika daftari la kudumu la wapiga kura yafanane na yale yaliyopo katika kitambulisho mbadala. 7. Katika kituo cha kupigia kura, kipaumbele kitatolewa kwa wagonjwa, watu wenye ulemavu, wazee, wajawazito na akina mama wanaonyonyesha watakaokwenda na watoto kituoni. 8. Kwa mujibu wa maelekezo yaliyomo katika maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 ambayo yaliridhiwa na wahusika vikiwemo vyama vya siasa, mpiga kura atatakiwa kuondoka kituoni mara tu baada ya kupiga kura. Hivyo, tume inawashauri wananchi kujiepusha na mikusanyiko katika maeneo ya vituo vya kupigia kura. 9. Vyama vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi vinao wajibu na haki ya kuweka mawakala katika vituo vyote vya kupigia na kujumlishia kura.
Wajibu wa mawakala hao ni kulinda maslahi ya vyama vyao na wagombea. Pamoja na wajibu huo, tume inawakumbusha mawakala hao kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yao vituoni. Kutakuwa na majalada ya nukta nundu katika vituo vya kupigia kura kwa ajili ya kuwawezesha watu wenye uoni hafifu na wenye ulemavu wa kuona kupiga kura bila usaidizi. Kwa wapiga kura wenye ulemavu wa kuona ambao hawawezi kutumia majalada, wataruhusiwa kwenda vituoni na watu watakaowachagua wenyewe kwa ajili ya kuwasaidia kupiga kura. Tukumbuke kuwa njia kuu ya kuepuka vurugu katika chaguzi ni pamoja na wadau kuhakikisha hawajihusishi na matukio yenye viashiria vya uvunjifu wa amani. Hili litawezekana endapo kila mdau atatambua kuwa jukumu la kulinda amani ya nchi yetu ni la kila mmoja wetu, wakiwemo wananchi, vyama vya siasa, wagombea na wadau wengine wa uchaguzi. Hali kadhalika, tume inawakumbusha wasimamizi wa uchaguzi, vyama vya siasa na wagombea kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Endapo malalamiko yoyote yatajitokeza, wahusika wanatakiwa kufuata taratibu za kuwasilisha malalamiko hayo kama ambavyo imeelekezwa na kuainishwa katika sheria na kanuni za uchaguzi. Mwisho, tume inatoa rai kwa wapiga kura katika kata 13 zinazohusika na uchaguzi huu mdogo kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vya kupigia kura hapo kesho ili kuwachagua viongozi wanaowataka. Kumbuka, kura yako ni sauti yako, nenda ukapige kura. Asanteni kwa kunisikiliza.